Sisi tuna mkataba ambao kama nafikiri taarifa zilizopo, ana mkataba wa kwanza miezi 6 ambao unaisha mwezi wa 7 tarehe 14, na baada ya hapo tulivyoona huduma yake nzuri tuka extend mkataba wake kwa miaka 2 ambao unaanza tarehe 15 mwezi wa 7 2020 mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2022. Ni extension ya miaka 2. Na baada ya kumaliza hapo akasaini mkataba na tukapata taratibu zote ambazo zinafanya sisi mkataba kwenda katika hatua zote, kwa mfano kusajili TFF na FIFA na taratibu hizo zote zimefanyika. Kitu ambacho kilichokuwepo sasa, on a personal note, naomba pia nikiweke wazi, ni kwamba kumekuwa kuna utaratibu ambao mchezaji amenifuata na kuniomba kwamba baada ya kusaini ule mkataba amekujikuta kuna klabu nyingine zinamhitaji ambazo klabu hizo zinaonyesha kumlipa ziada ya kile ambacho yeye tulikubaliana nacho mwanzo.
Naam.
Hapo ndio shida inapoanza. Na ameshaleta mkataba wa timu moja au ofa ya timu moja ambayo timu hiyo inaonyesha italipa ziada ya mkataba kwenye upande wa kusajili na pia ziada ya mshahara kwa maana ya salary. Kwa hiyo nikamwambia sisi kama klabu ya Yanga bado hii haijaja kwetu, imekuja kwa jina lako kama Bernard Morrison. Sawa. Kama kuna mtu ana interest na huduma yako, sisi kama klabu ya Yanga ndio wenye mamlaka sasa hivi ya kuzungumza naye na sio wewe tena, kwa sababu unayo tayari extension ya mkataba wako.
Ndio.
Kwa hivyo jukumu la kuzungumza na mtu yeyote ambaye anamhitaji Bernard Morrison linarudi Yanga, na nikamweleza clear kwamba hawa watu kama wanakutaka kweli waambie waje klabuni kwa sababu una mkataba tayari.
Okay.
Na lakini cha kushangaza, mchezaji anaomba yeye kwamba ule mkataba ukanseliwe tu ili yeye aweze kuendelea kupata maslahi mengine makubwa zaidi, kitu ambacho hakipo. Hii ni biashara, sisi tumeinvest kwake, tumempa platform yeye kuonekana. Wakati anakuja Tanzania hakuwa na club, hakucheza nusu ya msimu uliopita na nusu ya msimu huu. Tukumbuke sisi tumemsajili dirisha dogo, hakuwa na timu kwa mwaka mzima. Sasa tumempa hiyo platform, ameweza kuitumia platform, ameonyesha uwezo wake, na sisi tumemuongezea mkataba. Sasa kama kuna timu inamhitaji, inatakiwa irudi ije klabuni izungumze na sisi, tutawapa thamani ya mchezaji, tukikubaliana aende. Hatujawahi kumng'ang'ania mchezaji, tumewauza wachezaji wengi, huwa wanafahamu. Kwa hivyo nataka niwahakikishie Watanzania, mchezaji huyu amesaini mkataba wa miaka 2 na extension hiyo inaanza mwezi wa 7, na kwa sasa bado ana mkataba huu wa kwanza. Kwa hivyo hakuna discussion hapo. Tumekuwa very disappointed kwa kitendo cha mchezaji huyu, kwanza pia kuita mwanahabari kambini na kufanya naye mahojiano wakati timu inaelekea kwenye mechi leo ni jambo ambalo halikubaliki, na nafikiri uongozi wa Yanga umetoa kauli na kumpiga fine pia kwa kitendo hicho ambacho amekifanya cha utovu wa nidhamu. La pili,
Hiyo klabu ambayo inamuhitaji ni ya hapa nchini ama nje ya nchi?
barua ambayo amenitumia Bernard Morrison mwenyewe ni klabu hiyo inatoka nje ya nchi, haiko Tanzania.
Aha. Sasa
Verification ya kwamba barua hiyo ni halali na kwamba kweli klabu hiyo inamhitaji, na hatujapata official kutoka kwa klabu kuja kwa klabu ya Yanga.
rudia tena hapo.
Nasema barua hiyo inaonyesha klabu hiyo imemwandikia Bernard Morrison yeye mwenyewe.
Okay. Lakini ukiconnect dot hapo engineer, kuna taarifa ambazo ziliibuka kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Je, kuna connection na hili? Kumbuka alizungumza yeye mwenyewe kwamba alipelekewa $10,000. Sasa connection na hili mnaweza mkahisi kwamba mnazungukwa?
Mimi kwangu naweza kuona hapa kuna mchezo wa kiini macho, na ni jambo ambalo siwezi kulisema kwamba ni Simba wanalifanya, siwezi kusema hivyo, lakini naweza kusema kwamba hapa kuna psychology ambayo inachezewa ya huyu mchezaji Bernard Morrison. Ukiangalia ahadi anazopewa ni ahadi kubwa ambazo zinamvuruga huyu mchezaji, na kama hana uimara kwenye mentality yake, kwa maana ya akili yake kwa imara, ataendelea kuvurugwa. Na hiki kitendo ambacho anachokifanya ni uthibitisho tosha wa kwamba kuna watu wanacheza na akili yake ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza vurugu katika klabu ya Yanga na especially katika timu yetu klabu yetu ya Yanga.
Na kwenye eneo sasa la pengine mkataba, yani mkataba wake stahiki zake anazipata na hakuna anapokwama, kwa sababu kuna kauli ameitoa kwenye mechi mbili za awali kwanza za ligi kuu alicheza pasipokuwa na mkataba. Hili kwenu linaweka kwenye hatihati ya pointi zenu katika michezo mliocheza hiyo pasipo kupewa mkataba, au kuna makubaliano mliyafanya?
Niseme kitu kimoja katika vitu nimekuwa very disappointed ni hiyo kauli aliyoitaja, ina kauli ya uongo mwingi. Nikuulize, nafikiri wewe ni mtaalamu wa michezo, sawa?
Naam.
Mchezaji ambaye ni foreigner anayekuja Tanzania hawezi kucheza bila kibali cha kufanya kazi, cha kucheza, si ndivyo?
Ndio.
Cha kufanya kazi Tanzania. Unaweza ukapata kibali ambacho kinatolewa na wizara yetu iliyokuwa na viongozi mahiri, ukapata kibali cha kufanya kazi Tanzania bila kuwa na mkataba?
Hapana.
Tujiulize tu hapo, unapata vipi hati ya kufanya kazi Tanzania kama hauna mkataba?
Haiwezekani.
Lile nakuachia wewe ndugu yangu ulijibu.
Tunajua hapa kuna stori nyingi za uongo hapa katikati, na sisi hamna mtu ambaye anaweza kupata, kwa sababu procedure za kupata kile ile registration yako ikatoka TFF inapita kwenye hatua zote, upate mkataba, mkataba uende kwenye Wizara ya Kazi, upate kibali cha kufanya kazi. Hivyo vitu vyote viwili vinakwenda kusajiliwa TFF, ndio unaweza kusajiliwa kama mchezaji na ukapata registration yako. Sasa ina maana kama hakuwa na mkataba, hivyo vitu vyote vilitoka wapi? Mbinguni.
No.
Hizo mechi mbili alichezaje? Hakukuwa kuna usimamizi. Ni jambo baya sana la kusema vitu vya uongo, na saa nyingine usijue madhara ya uongo huo yanaweza kufika wapi.
Lakini injinia, kwa mchezaji huyu huyu kuna baadhi ya michezo ambayo mmecheza kanda ya Ziwa, inaonekana kama kuna kitu ambacho mmekilea kwake, mmemfanya awe mkubwa zaidi kuliko wengine. Hamuoni kwamba ndio inapelekea haya ambayo yanatokea hivi sasa na kuigharimu timu?
Hapana, hapana, hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko wenzake. Nataka nikuhakikishie hicho kitu. Wachezaji wote ni sawa na we treat them equally. Na mchezaji huyu kilichotokea, hakwenda zile mechi za kanda ya Ziwa, lakini ilifanyika jitihada ya kuhakikisha kama mchezaji anakwenda. Ali misbehave, nitakwambia ukweli, hakwenda mazoezini, alitoka hapo. Baadaye tumecheza mechi za kirafiki ikiwemo mechi na KMC, hakuja. Timu imeingia kambini, hakuingia kambini. Timu imekwenda Shinyanga, hakwenda na wenzake. Lakini uongozi bado ukaona hakuna sababu ya kumtupa. Tufanye jitihada kama ilivyofanyika kwa David Molinga, akakatiwa tiketi ya ndege kwenda Shinyanga kupitia Mwanza, hakwenda pia. Kwa unaweza ukaona kuna trend ya misbehavior ya mchezaji huyu sio ndogo, na leo alichokifanya cha kuleta waandishi wa habari kambini, nafikiri uongozi umemchukulia hatua stahiki.
Sasa mnaweza kama GSM na club mnaweza kuonyesha mkataba kwa wanahabari kuondoa hii sintofahamu?
Mkataba ni confidential kati ya mwajiri na mwajiriwa. Huo uko kwenye level ya klabu ya Yanga, na sidhani kama ni sahihi kuleta mkataba kwenye media, kwa sababu kuna stahiki zake mchezaji pale na kuna confidentiality ya huo mkataba. Kwa hivyo mkataba unakwenda kwenye zile sehemu sahihi. Kama mnahitaji kuverify, nafikiri klabu ya Yanga itakuwa na nafasi ya kuverify. Mnahitaji kuverify, TFF watakuwa na nafasi ya kuverify. Mkitaka FIFA, mnahitaji kuverify FIFA, I mean, mnaweza kupata hizo taratibu.
Labda mahusiano ya mtu mmoja mmoja kati ya safu ya uongozi na Morrison yapoje?
Hayo siwezi kuyazungumzia, sidhani kama ni stahili kuyazungumzia. Ni mchezaji wetu, yuko kambini na anahudumiwa kama wachezaji wengine. Sidhani kama kuna issue hapo.
Kwa hali inayoendelea, nyinyi kama GSM mna utayari wa kuendelea naye kufanya naye kazi Morrison?
Sisi tunafanya kazi na klabu ya Yanga, sisi tufanye kazi na Morrison. Sisi utaratibu wetu au mkataba tulioingia ni kuhudumia klabu ya Yanga kwenye zile idara za ambazo tumesaini nazo mkataba. Kwa hiyo hatudeal na mchezaji, tuna deal na klabu.
Kwa hiyo klabu ndio itakayotoa mapendekezo kama wanataka kuendelea naye ama la.
Yes, kwa sahihi kabisa ndugu mwandishi.
Na hitimisho la mwisho sasa, Afrika Mashariki na kusikiliza hivi sasa, katika hili ni lipi?
Mimi naona hapa kuna game, psychology game hapa inachezwa ya kuharibu mentality ya mchezaji. Tukumbuke kwamba klabu yetu inaelekea kwenye wakati mgumu, tukiwa tunatafuta nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa mwakani, na waasa wana Yanga wasimame kwenye misingi sahihi ya kuijenga klabu yao na kuachana na hizi stori zisizokuwa na mashiko ambazo zitaelekea kuivuruga amani iliyokuwepo kwenye klabu ya Yanga. Yanga ina nafasi kubwa ya kushiriki Confederation mwakani kwa kuchukua FA. Kwa hiyo tujijenge kama timu kwa ajili ya maslahi makubwa ya klabu na sio maslahi ya watu wachache ambao huenda wakawa hawaitakii mema klabu yetu.